Wakati Isaka yupo katika nchi ya Gerari, Isaka akachukua mbegu akapanda kwenye ardhi ile ile ya Gerari, akapanda mbegu zake. Bwana akaweka rutuba kubwa kwenye ile ardhi. Kile alichokipanda Isaka kikastawi, kikaota. Alipanda kilo moja, lakini akavuna mazao mengi zaidi ya ile kilo aliyoipanda. Wakati yupo kwenye mateso, lakini wakati huo huo ndio Mungu anaongea na Isaka. Wakati huo huo yupo kwenye hali ngumu ya chakula, ndio wakati huo huo Mungu anasema na Isaka, anamwambia usiogope, kaa katika nchi hiyo hiyo tu, nchi ya ugenini, nitakufanikisha katika nchi hiyo hiyo. Haijalishi kuna wafalme, haijalishi kuna nani, haijalishi kuna mtu gani, nitakufanikisha hapo hapo katikati ya watu hao. Wewe nitakuinua, na wewe utang'aa, na wewe utashaini, watu wote watakutazama wewe kama nilivyomstawisha baba yako, na wewe maisha yako yatakuwa kama ya baba yako na zaidi. Biblia imeandikwa, katika shida, katika ukame wa chakula, Isaka akachukua mbegu akapanda, mazao yakastawi. Isaka akavuna vipimo 100 kwa kimoja. Unaposikia vipimo 100 kwa kimoja, ina maana alipanda kidogo akavuna kikubwa. Na leo na wewe uliyepanda chochote, leo kuna saizi yako unaenda kuivuna mahali hapa. Baada ya kuvuna vipimo 100 kwa kimoja, Mungu akamfanya kuwa mkuu. Maana yake akawa mtawala, akamfanya stawi, akaonekana ni mtu anayeonekana kuwa ni bora hata kuliko viongozi wengine, akaonekana kuwa ni mtu wa heshima hata kuliko watu wengine. Mwanzo alionekana hafai, lakini imani aliyokuwa nayo ya uvumilivu iliyomwambia apande katika wakati wa njaa, ile imani leo ilionekana kuwaponya watu wengi kwenye eneo la njaa. Biblia inasema baada ya hapo Mungu hakukomea kumbariki tu na kumfanya kustawi, akampa mifugo, akampa ng'ombe, akampa kondoo, akampa mbuzi, akampa wanyama wa kila aina. Isaka akawa tajiri, nchi njaa ikaisha. Isaka akawa mkubwa katika nchi ya ugenini. Baada ya Isaka kustawi, mfalme akamwinukia Isaka, akamfukuza, akamwambia toka kwenye nchi yetu, kwa sababu wewe umekuwa ni mkuu sana kuliko hata sisi. Ndio maana nikawaambia mafanikio yoyote yanainua vurugu, yanainua mapigano. Wakati hajafanikiwa walimwona mtu wa kawaida, walimwona mtu wa kawaida. Isaka akaambiwa na mfalme Belshaza, akamwambia ondoka, akafukuzwa. Isaka akatoka kidogo kwenye nchi, akaenda kwenye bonde la Gerari, akaenda akajificha kule, akakaa. Lakini kwa kuwa ni shujaa, alijua haya yatapita, alijua haya ni moja ya safari yangu, alijua haya ni moja ya kukomaza imani yangu.
Alijua kama yale yalipita na haya yatapita. Wakati wa Isaka yupo katika bonde la Gerari, bado Mungu akawa na Isaka. Mungu akamwambia Isaka, usiogope. Tikisa na mwenzako mwambie usiogope wewe. Mwambie mtu mzima tishiwi nyau. Mwambie usiogope. Mwambie mapambano bado yanaendelea. Paka unawapigia simu hawapokei, watakuja wakuombe msamaha. Mwambie mwenzako kuna mafanikio ya wazi ya kutokujificha ambaye atawaleta adui zako waje watafute mapatano. Amejificha katika bonde la Gerari, akawa amejificha Isaka. Mungu akamwambia Isaka, wewe nitakufanya kuwa mkuu, wewe nitakufanya kustawi, wala usiogope. Utajiri wa Isaka ukaongezeka, ukawa utajiri mkubwa. Ukikaa mbele unakuwa shujaa. Isaka Mungu akamzidisha, akampa utajiri mkubwa, akampa na wafanyakazi. Unapokuwa mtawala kwenye eneo lolote, Mungu anakupa na wafanyakazi wa kutosha. Na wewe leo ninaona unatolewa mahali umezikwa, Mungu anakupa na watu wa kukutumikia. Hautaenda sokoni kuemea nyanya wala dagaa. Utatuma wafanyakazi, wataenda waemee vyakula walete, wewe umestarehe. Mungu akampa Isaka, akampa wafanyakazi, wakamzunguka, akawa na watuma, wakawa wanachunga mifugo. Isaka akastawi akiwa kwenye bonde la Gerari, anakula maisha. Siku moja ikatokea mfalme wa Gerari akatoka Gerari akaenda mpaka kwenye bonde ambalo Isaka amekaa. Yule baba mfalme Belishaza, si ndivyo? Si Belishaza? Si Belishaza? Yule Belishaza akachukua mkuu wa majeshi, jemedari wa jeshi, akachukua na rafiki, wakaongozana, wakaenda mpaka kwa Isaka. Isaka akaona kwa mbali. Isaka alipoona kwa mbali, wale watu kwa mbali wakasema, Isaka, tumekuja kufanya mapatano, tumekuja kufanya mazungumzo, wala usituzuru, wala usitufanyie mabaya. Isaka akawaambia, nyinyi si ndio mlinifukuza kwenye nchi yenu na nikawaachia nchi yenu, mkanitupia mpaka mawe, mkanikimbiza, nikaondoka. Leo nimejitenga na nyinyi, nimetafuta sehemu ya amani, leo nimejitenga. Kwa nini mnakuja? Na mimi leo ninasema Mungu akupe sehemu iliyo na amani kwa damu ya Yesu. Wale watu wakapiga magoti na ufalme wao, wakasema, Isaka, tulikukosea, lakini hatukukufanyia mabaya. Tulikaa na wewe, lakini tulipoona kama unakuwa mkubwa kuliko sisi, tukakuona wewe una Mungu kweli kweli, tukasema tukuondoe. Kwa kuwa sisi hatukukupiga, tunaomba na sisi usitupige. Tumekuja kufanya mapatano, kwa maana wewe umekuwa ni mkubwa sana, umekuwa ni tajiri mkubwa sana. Tunaomba mapatano, tunaomba amani. Isaka aliposikia maneno hayo, akaona tayari adui wamejileta wenyewe kwenye mitego yake. Tayari waliomkataa wao wenyewe wamemtafuta, wao wenyewe walimtafuta, yeye hakuwatafuta, wao wenyewe walienda.